Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Sadi Miraji Msita, ni katibu wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA wilaya ya Gairo. Tumekuja katika semina elekezi kwa watendaji wa taasisi kupitia ngazi ya wilaya, kwa maana kikao kilikuwa kinatuhusu makatibu, wenye viti wa wilaya na wahasibu. Katika semina tumejifunza mambo mengi sana, mengi sana, lakini miongoni mwa hayo ni tumejifunza namna ya utoaji, ufikishaji wa taarifa, utoaji wa taarifa za mali za taasisi katika mfumo mmoja wa taasisi ambao wametuwekea. Mbali na hilo, tumejifunza utoaji wa taarifa za fedha za taasisi ambazo pia na zenyewe wametuwekea katika mfumo wa aina moja kwa maana ya nchi nzima kuanzia ngazi ya wilaya, mikoa mpaka makao makuu. Lakini pia tumejifunza, tumepata fursa ya kujua mfuko wa Mheshimiwa Mufti ambao unahudumu kwa kuwasomesha watoto wanaoishi katika mazingira magumu, watoto yatima kuanzia ngazi ya msingi mpaka sekondari mpaka vyuo vikuu. Kwa hiyo tumejifunza mambo mengi na kuna fursa nyingi ambazo zinatolewa na BAKWATA kwa kweli, na tunahamasishana watu tujitambue, tubadilike, tuache mazoea. Taasisi ya BAKWATA inafanya mambo mengi sana. Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA kwa mwaka huu 2022 imeanzisha jambo kubwa kabisa ambalo ni la kuendesha mashindano ya Qur'ani kuanzia ngazi za wilaya, ngazi ya mkoa, ngazi ya kanda mpaka ngazi ya taifa. Ni jambo kubwa sana, ni jambo adhimu, na kwa sisi kwa sababu tulikuwa tunalifanya kiwilaya au kimkoa, lakini sasa hivi BAKWATA imeona ni vizuri tukalifanya jambo hili kuanzia ngazi ya wilaya, kuanzia ngazi ya kata, wilaya, mkoa, kanda mpaka kufikia ngazi ya taifa. Na kwa mapokezi kiukweli tumelipokea vizuri toka tulipopewa taarifa, na harakati nyingi tunaendelea nazo, vijana huko wanajifua kweli kweli.
Jumuiya hii inatuunganisha na jumuiya mbalimbali ambazo zipo ndani ya nchi yetu za dini na kijamii. Sisi tuna mahusiano ya moja kwa moja na hizi jumuiya za dini kwa sababu taasisi yetu kwanza ipo kwa ajili ya wanafunzi wa Kiislamu, na hizi jumuiya zote zipo kwa ajili ya kulea jamii ya Kiislamu kwa ujumla na jamii. Kwa hiyo uhusiano wetu ni muhimu kati ya taasisi hizi katika kuwalea hawa vijana na kuweza kupata vijana bora ambao tunaweza kulihudumia taifa letu, kuletea maendeleo taifa kwa pamoja. Leo kikao cha leo kilikuwa kinahusu kama tunayo mambo ambayo yanatuunganisha kama usimamizi wa somo la maarifa ya Uislamu kwa wanafunzi wa Kiislamu wa shule za msingi na shule za sekondari. Kwa hiyo tumeona tukae pamoja tushauriane pia namna gani ya kusimamia hizi program. Walillahi alhamdu, kikao kimeenda vizuri na inshallah tunatarajia kufanya mazuri zaidi kuanzia usoni biidhnillah.
Bismillahirrahmanirrahim. Kwa majina naitwa Alhaji Ahmad Saidi Khairallah, katibu BAKWATA mkoa wa Morogoro. Leo tulikuwa tuna kikao kifupi au semina fupi elekezi kwa ajili ya watendaji wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania katika mkoa wa Morogoro, ambao tumehusisha wenye viti wa BAKWATA wilaya zote, makatibu wa BAKWATA wilaya zote, pamoja na wahasibu wa BAKWATA wilaya zote. Lakini mada ambazo tumehudhurisha pale ilikuwa ni utaratibu wa ukusanyaji wa mali za Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA katika mkoa wa Morogoro, ambalo ni agizo kutoka katika ofisi ya BAKWATA Taifa, ambalo limefanyika kwa weledi na kila mjumbe kapokea, na bahati nzuri tulikuwa tuna vitini ambavyo wanaenda kuvifanyia kazi. Kwa hilo tumemaliza. Lakini mada nyingine ilikuwa ni namna ya kutoa taarifa ya mapato na matumizi ambayo ilihudhurishwa na mhasibu wetu wa BAKWATA mkoa. Pia tulielezea juu ya mashindano ya Qur'ani ambayo kwa mwaka huu Mheshimiwa Mufti ameelekeza kufanyika mashindano ya Qur'ani yatafanyika kuanzia wilayani, kata, kanda mpaka taifa, ambayo yataratibiwa na BAKWATA.
na kuundwa kamati mbalimbali. Hizo ndio mada ambazo zilikuwa zimehudhurishwa pamoja na utaratibu wa upatikanaji wa hao washiriki katika hayo mashindano. Kanuni za mashindano zimeshaletwa na kile kitu kimeletwa. Kwa hiyo tuliitwa watendaji ili tuanze kufanyia kazi yale ambayo tumeelekezwa katika kikao hicho. Kwa mujibu wa taratibu na maelekezo yote yameshakamilika na watendaji wameyapokea na tayari kwa ajili ya kwenda kufanya utekelezaji wa mashindano na utoaji wa taarifa pamoja na kusimamia vipindi vya dini mashuleni. Tuliwashirikisha watu wa TAMSIA, walikuwepo pale, wameelekeza namna ya utaratibu wa ule ufundishaji na walimu wanavyopatikana na mambo mengine yote. Lakini mwisho kabisa tulielezea juu ya fursa unaopatikana kwenye mfuko wa Mheshimiwa Mufti anapofundisha, anatoa ufadhili kupitia wanafunzi mbalimbali na fursa hizo zipo sehemu mbalimbali. Kama mkoa wa Morogoro tumeshaelezea namna utaratibu wa mfuko wa Mufti unavyoendeshwa, wanafunzi wanavyopatikana, na ni fursa kila mtu ambaye unapatikana kwa ajili ya kupatikana wanafunzi hao. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.